Hali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Leo hii ni katika viwanja vya Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam ambapo inafanyika hafla ya utiaji saini mkataba wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha Tabora mpaka Kigoma. Ni rasmi kuwa sasa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR umefikia awamu ya pili mara baada ya kukamilisha upatikanaji wa kandarasi kuanzia sifuri Dar es Salaam mpaka Mwanza awamu ya kwanza yenye jumla ya kilomita 1219. Leo ni siku maalum, historia inaandikwa, zaidi ya kilomita 2000 zikiwa zinatekelezwa kupitia mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR na kuiweka Tanzania kama kinara wa ujenzi wa reli ya kisasa Afrika.
Acha kazi iendelee.
Sound boy.
Naam, karibu tena mtazamaji wa TRC Reli TV, na kama ambavyo unafahamu ni mara ya pili sasa reli inafika Kigoma, na kwa mara hii ni ya kipekee zaidi kwa maana ya kwamba ikiwa inasimamiwa na Watanzania wenyewe, ujenzi wake ukisimamiwa na Watanzania kupitia shirika la Reli Tanzania TRC. Ni sehemu ya utekelezaji wa ujenzi wa reli ya kisasa kupitia serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Daktari, ambayo mpaka sasa utekelezaji wake umefikiwa zaidi ya kilomita 2000 kwa maana ya awamu ya kwanza ya Dar es Salaam mpaka Mwanza na awamu ya pili kwa maana ya kipande cha kwanza cha kutokea Tabora mpaka Kigoma. Na kwa sababu hiyo basi Mheshimiwa Rais hakuwa na budi kulipongeza shirika la Reli Tanzania TRC pamoja na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa usimamizi mzuri wa miradi hii. Lakini pia ujenzi wa reli hii mpaka sasa uwekezaji wa serikali umefikia takriban zaidi ya trilioni 23. Mheshimiwa Rais akaweka wazi kwa fedha zote hizi ni mikopo ambayo serikali imekopa na hatuna budi kuilipa.
Mheshimiwa, naomba nami mniruhusu niongeze sauti yangu katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia leo na kutupa idhini yake kushuhudia utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa reli ya SGR kwa kipande cha Tabora hadi Kigoma chenye urefu wa jumla kilomita 506. Ni furaha na faraja kubwa kwetu. Nitumie fursa hii pia kukushukuru Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, kwa kunialika katika hafla hii ya kihistoria nchini mwetu. Aidha, kupitia kwako Mheshimiwa Waziri, niipongeze Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Bodi ya Wakurugenzi, Management na wafanyakazi wa Shirika la Reli Tanzania kwa juhudi mnazofanya katika kusimamia ujenzi wa mradi huu mkubwa wa kimkakati wa reli ya SGR. Kwa kipekee nazipongeza kampuni za ubia wa China Civil Engineering Construction Corporation CCECC na China Railway Construction Corporation Limited CRCC kwa kuweza kuwa wakandarasi wa kutumalizia kipande hiki kilichobaki cha reli ya SGR. Sasa hii inafanya jumla ya uwekezaji wa ujenzi wa reli SGR kufikia kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 10.04. Hapa nataka niseme kidogo kwamba hizi trilioni 23.3 za Kitanzania au bilioni 10.04 zote ni mikopo. Zote ni mikopo. Kwa hiyo wale wanaosema awamu hii imekopa sana, ndio awamu ambayo imejenga reli yote pia.
Na mtazamaji, kutiwa saini kwa mkataba wa ujenzi wa reli ya kisasa kutokea Tabora mpaka Kigoma ni hatua muhimu kuelekea kuzifikia nchi za DRC pamoja na Burundi.
Na tusingeweza kujenga, Profesa.
Na kwa sababu hiyo basi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipata nafasi ya kueleza pale ambapo tumefikia mpaka sasa katika kuelekea ujenzi wa reli ya kisasa kutokea Uvinza mpaka Gitega nchini Burundi, na akaeleza namna ambavyo reli hii itasaidia usafirishaji wa mizigo kutokea bandari ya Dar es Salaam kuelekea katika nchi hizo hususan DRC, na namna ambavyo muda wa safari utapungua.
Vile vile nafahamu kuwa tayari serikali za Tanzania na Burundi zimesha saini makubaliano ya kujenga tawi la Uvinza hadi Gitega kupitia machimbo ya nikeli Msongati kule Burundi.
Kwa sababu kule sasa ndio kwenye mzigo mkubwa, na lazima hili tawi kutoka Uvinza kwenda Gitega au Msongati lazima tujenge. Nataka niwape habari za faraja kwamba tayari kuna mtu ameshajitokeza anataka kujenga, atatumia fedha yake kujenga, hiyo sio mkopo. Tutakatana kwenye usafirishaji wa mali yake atakapokuwa anasafirisha. Bila shaka reli hii Tabora Kigoma na ile Uvinza Msongati Kindu ni reli zinazokwenda kuifungua Tanzania na kuiunganisha na DRC kwa upande wake wa mashariki, ambako kuna mzigo mwingi au mizigo mingi inayohitaji kusafirishwa kupitia bandari za pwani ya Bahari ya Hindi kwenda kwenye soko la dunia. Sasa gharama za usafirishaji wa kontena moja kutoka bandari ya Dar es Salaam hadi DRC inakadiriwa kufikia dola za Kimarekani kati ya 6,000 na 15,000 kutegemea na sehemu gani ya ule mzigo unakwenda ndani ya DRC, lakini na uzito wa kontena, na inachukua zaidi ya mwezi mmoja. Lakini reli hii ikikamilika kuanzia 2027, inshallah Mungu atufikishe na reli ishe salama, tunategemea kwamba gharama za usafirishaji zitapungua hadi kufikia dola 4,000 na muda wa safari kuwa saa 27 badala ya mwezi mzima au mpaka saa 30. Na hii ni kwa treni ya mizigo. Tanzania itakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kutumia fursa yake ya kijiografia.
Na mtazamaji, tukiwa bado tunaendelea na taarifa hii kuhusiana na utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa reli ya kisasa kutokea Tabora mpaka Kigoma. Wakati ambapo tumefikia hatua hii, utakumbuka ya kwamba tayari vifaa vya uendeshaji wa reli ya kisasa vimekwisha anza kuingia nchini, ambapo umeshuhudia hivi karibuni mwezi Novemba mabehewa 14 kati ya 59 ya abiria kwa ajili ya reli ya kisasa yalipata kuingia hapa nchini, na kumekuwa tukizuka mijadala mbalimbali kuhusiana na mabehewa hayo. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akatia neno naye kuhusiana na hatua hiyo, lakini pia ubora wa mabehewa haya ikilinganishwa na kule ambako tumetoka kama taifa, hususan katika sekta ya usafirishaji kwa njia ya reli.
Tumeonyeshwa mabehewa hapa ya kisasa kabisa, hata kama ni ya ukarabati, yamekarabatiwa vizuri, yanakuja kutoa huduma. Behewa lile tuliloliona pale si mabehewa yanayotumika sasa hivi. Nilishawahi kupanda treni kwenda mikoa ya katikati huko, na niliwekwa daraja la kwanza. Daraja la kwanza nililopanda sio hata daraja la tatu la treni lile. Kwa hiyo tunakotoka, ndugu zangu, ni mbali, na lazima tushukuru. Wale wanaopenda tu kufujafuja kila kitu wafuje, lakini warudi nyuma. Lakini ukute mfujaji mwenyewe kazaliwa miaka ya 90 hapa, hajui tulikotoka, anajua tulipo, anafananisha na kwa Ulaya, kwa Marekani anakokuona, na anataka Tanzania ifike kule, bila kujua kwamba hata wale wanaojifananisha nao wana miaka 200 naye ya maendeleo ndio wamefika pale. Tanzania tuko kwenye mwaka wa 60. Kwa hiyo tushukuru, na niwaahidi kwamba serikali yenu tutaendelea kufanya mambo mazuri zaidi.
Na mtazamaji, miongoni mwa viongozi ambao wamepata kuhudhuria hafla hii ni pamoja na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, ambaye naye alipata nafasi ya kuzungumza mbele ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia wageni mbalimbali ambao wamealikwa katika hafla hii, naye akapata kuzungumza juu ya maendeleo ya ujenzi wa reli hii na namna ambavyo yanadhihirisha ile dhana ya kazi iendelee, lakini pia jitihada za pamoja kwa maana ya ujenzi wa reli ya kisasa na namna ambavyo unakwenda sambamba na kuhakikisha ya kwamba kunakuwa na miundombinu ya uhakika ya upatikanaji wa umeme kwa maana ya ujenzi wa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere.
Vitakavyoisha vipande hivi ambavyo leo kama alivyosema mkurugenzi mkuu wa TRC kwamba ni kipande cha kwanza cha awamu ya pili. Tunaamini awamu zitaendelea kuja na Watanzania kwa kasi hii kwa kweli Mimi niwatie moyo kwamba tuendelee kujipa moyo na kujua kwamba mambo yanaendelea kuwa mazuri. Na hii ni dhahiri ile salamu yako Mheshimiwa Rais ya kazi iendelee. Hii ndiyo maana halisi ya kazi iendelee. Na mimi nimalizie kwa kusema kwamba ujenzi huu wa reli ya kisasa hauwezi kuwa kamili kwa sababu unahitaji miundombinu mingine. Na Mheshimiwa Rais, zoezi la kuboresha upatikanaji wa umeme nchini, upatikanaji wa umeme wa uhakika ndio ambao unaifanya reli yetu pia tuione kwamba itakuwa na uhakika. Kwa nini? Kwa sababu ujenzi ambao unaendelea wa reli ya kisasa unaenda sambamba na namna ambavyo unawekeza fedha nyingi kwenye eneo la bwawa la Nyerere ambalo ndio ambalo litatupa suluhisho la umeme wa uhakika na wa kudumu hapa nchini.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, kwa upande wake Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, wakati akizungumza mbele ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, alipata kuzungumzia namna ambavyo reli hii itakuwa na faida kwa bandari ya Dar es Salaam, lakini pia uchumi wa Tanzania kwa ujumla kama nchi. Lakini vile vile amezungumza kuhusiana na namna ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikiendelea kutekeleza mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa maana awamu ya kwanza ya Dar es Salaam mpaka Mwanza, kuanzia vipande viwili vya awali ambavyo serikali ya awamu ya sita ilivikuta na baadaye kuendeleza.
Sote tunafahamu kuwa sekta ya ujenzi na uchukuzi ni muhimili wa uendeshaji wa maisha ya kila siku ya mtu mmoja mmoja na Watanzania wote kwa ujumla. Sekta hizi ndizo chachu kubwa ya kuifungua na kuunganisha nchi yetu na nchi za jirani zinazotumia bandari ya Dar es Salaam na bandari nyinginezo kwa ajili ya kusafirisha mizigo yao. Mheshimiwa Rais, tunatambua azma ya serikali na msukumo mkubwa ulioweka katika kuhakikisha sekta hii ya usafirishaji inachangia kwa kiasi kikubwa katika pato la taifa kuliko ilivyo sasa ambavyo inachangia pato la taifa kwa asilimia 14. Aidha, tunatambua azma ya serikali ya kuweka miundombinu bora usafiri ili kuwezesha ukuaji wa sekta nyingine za kiuchumi. Kwa kutambua hilo, serikali ilitenga kiasi cha shilingi trilioni 3.7 kwa mwaka wa fedha 22/23 ili kuwezesha Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kutekeleza miradi ya ujenzi wa reli, barabara, bandari, meli pamoja na ununuzi wa injini za treni na mabehewa na ndege. Mheshimiwa Rais, sekta ndogo ya reli ilitengewa kiasi cha shilingi trilioni 1.19 ili kuendelea na ujenzi wa reli, ukarabati pamoja na ununuzi wa vitendea kazi vya reli. Mheshimiwa Rais, wakati unaingia madarakani, ujenzi wa reli ya kisasa SGR ulikuwa unatekelezwa katika vipande viwili vya Dar es Salaam Morogoro na Morogoro Makutopora vikiwa na jumla kilomita 722. Lakini kwa muda mfupi wa miaka miwili umeweza kukamilisha manunuzi ya vipande vinne vya Makutopora Tabora, Tabora Isaka, Isaka Mwanza na kipande hichi cha Tabora Kigoma, vyote vikiwa na urefu wa kilomita 1380. Kazi ya ujenzi, Mheshimiwa Rais, kwa vipande vitatu inaendelea vizuri. Mheshimiwa Rais, kwa ujumla wakandarasi wanaendelea vizuri na utekelezaji kwenye vipande vyote na madai yao yanalipwa kwa wakati kutokana na hati wanazowasilisha. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kulisimamia hili.
Na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC wakati akizungumza akitoa ripoti ya ujenzi wa mradi huu mbele ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, pamoja na mambo mengine, ameeleza juu ya gharama ya kipande hiki ambacho ni zaidi ya trilioni 6 za Kitanzania. Lakini pia vile vile amegusia taarifa mbalimbali kuhusiana na ujenzi wa mradi huu kwa maana ya kipande hiki cha Tabora mpaka Kigoma, urefu na vitu kama hivyo ikiwemo stesheni na vituo vya mizigo.
Leo hii tupo hapa katika kutimiza maelekezo yako na kushuhudia utiaji saini wa ujenzi wa reli hii ya kati, kwa maana ya kipande hiki cha mwisho cha reli ya kati ya kutoka Tabora kwenda Kigoma. Hii inakamilisha manunuzi ya ujenzi wa reli ya kati ya kilomita 2000 2102, kwa maana ya kwamba njia kuu ni kilomita 1633 na njia za kupishania kilomita 469. Mheshimiwa Rais, kwa kilomita hizi 2102, hii inaifanya Tanzania kuwa nchi yenye ujenzi wa reli ndefu ya SGR barani Afrika. Mheshimiwa Rais, hakuna nchi yoyote barani Afrika ambayo inatarajia kujenga au inayojenga au ilishakujenga yenye kilomita hizi. Na tutakuwa na station 10, kwa maana kutoka Tabora mpaka Kigoma tutakuwa na station 10 na vituo vikubwa vya mzigo. Uvinza tutakuwa na kituo kikubwa cha mzigo, lakini na Katosho. Na Mheshimiwa Rais, najua tutakapokuwa tunatokea jiwe la msingi nitazungumzia zaidi, lakini kwa Katosho tutakuwa vile na dry port kubwa sana. Nimeona wenzangu wa bandari, kwa maana kwa ajili ya kusevu soko la Kongo. Mheshimiwa Rais, thamani ya mkataba ni dola za Kimarekani bilioni 2.21, lakini kwa maana bila ya kodi, lakini ukijumuisha na kodi inakuwa ni dola za Kimarekani bilioni 2.7 ambazo sawasawa na pesa za Kitanzania trilioni 6.34. Mheshimiwa Rais, ujenzi huu utachukua miezi 48. Kwa maana nyingine ni kwamba tunategemea tutakuwa tumefika Kigoma mwaka 2026 Novemba au kuelekea Disemba.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, mpaka kufikia hapo ndivyo ambavyo tunatamatisha taarifa hii kuhusiana na utiaji saini wa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kutokea Tabora mpaka Kigoma awamu ya pili. Ukishuhudia Mheshimiwa Rais ndio anaondoka katika ukumbi huu kuashiria sasa hafla hii imetamatika rasmi. Mpaka sasa utekelezaji wa reli ya kisasa SGR kuanzia Dar es Salaam mpaka Mwanza na kutoka Tabora mpaka Kigoma ni zaidi ya kilomita 2000 ambazo zinatekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.